إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ثم أوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza awamiri zake. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Na huo ndiyo uchamungu wa kweli, na pia huo ndiyo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma zote. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, i'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala bihikmatihi faddala ba'd al-ayyam wash-shuhuri ala ba'd. Ibadallah, fahamuni kutokana na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala na ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala, amefadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya masiku, na pia amefadhilisha Allah subhanahu wa ta'ala baadhi ya miezi kuliko miezi mingine. Hii ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ni ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara subhanallah wa ta'ala amma yushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Qasas kwamba na Mola wako mlezi anaumba anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola wako mlezi anachagua anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe hawana khiari katika uchaguzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, subhanallahi ta'ala amma yushrikun. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika na yale yote ambayo wanayomshirikisha nayo. Kwa subhanahu wa ta'ala anachagua anachotaka, anaumba anachotaka. Na katika uchaguzi wa Allah subhanahu wa ta'ala amechagua miezi minne mitukufu ndani ya mwaka, na hilo Allah subhanahu wa ta'ala haulizwi. Huo ni uchaguzi wake Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndiyo hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala na ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa miezi hiyo minne ni mwezi wa Rajab, mwezi ambao tunaishi ndani ya mwezi huo. Mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi minne mitukufu aliyeichagua Allah subhanahu wa ta'ala, na ameyasema maneno haya katika surati Tauba, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atu hurum dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 toka ameumba mbingu na ardhi, na haya yapo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema ndani ya miezi hiyo minne kuna miezi, ndani ya miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifasiri miezi hii minne katika hadithi ambayo imepokelewa na Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Bakran, akafasiri miezi hii minne, anasema thalathatu mutawalliyati, miezi mitatu imefuatana, Dhulqada, Dhulhijja na Muharram, kisha mwezi wa Rajab. Kwa hiyo mwezi wa Rajab ni katika uchaguzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni miongoni mwa miezi mitukufu, na Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu nafsi zenu. Kwa maana msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi, pamoja na kwamba maasi yamekatazwa mwaka mzima, lakini maasi hayo ukiyafanya ndani ya miezi minne mitukufu, ukiwemo mwezi huu wa Rajab, madhambi yake ni makubwa mno, tofauti na madhambi hayo ukiyafanya miezi mingine, pamoja na kwamba imekatazwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anakazia kwa kusema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi minne mitukufu nafsi zenu. Ibadallah, man arada al-ihsan fi shahri Rajab falyasna kama kana yasnauhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yeyote anayetaka kufanya wema ndani ya mwezi huu wa Rajab, basi afanye wema huo kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi wa Rajab. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi wa Rajab hakuhusisha na ibada maalum ambayo haipatikani isipokuwa kwa ndani ya mwezi wa Rajab. Mtume hakufanya hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuhusisha mwezi wa Rajab na funga ya aina yoyote ambayo ni maalum funga hiyo ndani ya mwezi wa Rajab. Mtume hakufanya hivyo. Kwa hiyo anayetaka kufanya wema ndani ya mwezi wa Rajab, basi afanye wema kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sharti ya wema huo atakaofanya ndani ya mwezi wa Rajab, huo ni wema wa kudumu, sio wa mwezi mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya miezi mingine alikuwa akifunga siku ya Jumatatu na Alhamis. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga siku tatu kila mwezi. Kwa hiyo anayetaka kufanya wema aliyoufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya nini ndani ya mwezi wa Rajab, tena amwangalie kupitia mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndani ya mwezi wa Rajab ni miongoni mwa mwezi na miezi mitukufu, lakini pia ni miongoni mwa mwezi ambao yamezushwa mengi ndani ya mwezi wa Rajab. Kasingiziwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Rajab na vitu ambavyo yeye mwenyewe hakuvifanya, na haiwezekani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimize ibada alafu yeye asiifanye. Huyo siye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala kawakemea waumini kwamba ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la tafalun, nyinyi mlioamini, enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Sasa Mtume aseme afundishe ibada alafu yeye mwenyewe asitende, huyo sio mtume huyo. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Rajab, Imamu Ibn Hajar al-Asqalani Shafi'i rahimahullah anasema ndani ya mwezi wa Rajab kazushiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi 21 ambazo amesingiziwa uongo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha hadithi hizo kwamba kuna fadhila maalumu ambazo zinazopatikana ndani ya mwezi wa Rajab. Hadithi 21 za uongo, maneno ambayo Mtume hakuyasema kabisa. Pia Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah anasema pia kuna hadithi 11 ambazo ni dhaifu, hazifai kuwa hoja katika masala ya ibada ndani ya mwezi wa Rajab. Na ndiyo hizo ambazo leo hizi tunaona zinafanya kazi katika jamii ya Waislamu. Ibadallah, fa innal khaira fil ittiba'i wa sharra kulla sharri fil ibtida'i.
Ibadallah, fahamuni kwamba hakika kheri haipatikani isipokuwa kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mja hawezi kupata kheri kinyume na kuyafuata mafundisho sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra kulla sharri fil ibtidai, na shari ya kila shari ni katika uzushi. Uzushi wowote katika dini hiyo ni shari hiyo, na wala si kheri hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu mtume wake kwa kumwambia, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin, laiti mtume huyu angeficha tu baadhi ya habari kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah angeondoa uhai wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kwa Muislamu ni kutosheka na kile alichotuachia mtume sallallahu alayhi wasallam, na hiyo ndiyo khairi kwake. Aqulu ma tasma'un astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara binahjihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ibadallah, usikum maratan ukhra wa usi nafsi bittaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ibadallah, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza awamiri zake, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, miongoni mwa ibada ambazo hazikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo zinafanywa ndani ya mwezi huu wa Rajab ni salatu raghaib, ni swala ambayo inayoswaliwa Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajab baina magharibi na isha. Ni swala maalum inaitwa salatu raghaib ambayo ina rakaa 11. Swala hii hajawahi kuiswali Mtume sallallahu alayhi wasallam, pamoja na yote yaliyomo ndani ya ibada hiyo. Kwani ni swala ambayo imeanza kusaliwa baada ya kupita miaka 104 toka kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na leo tunaishuhudia inaswaliwa ibada hiyo. Pia miongoni mwa funga ambazo tunashuhudia zinafungwa funga maalum ndani ya mwezi wa Rajab hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Funga zote tunazoziona ambazo zinaitwa ni funga maalum ndani ya mwezi wa Rajab, funga hizo hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wala kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia kuna watu wanahimizana kutoa zaka maalumu ndani ya mwezi wa Rajab. Hilo pia hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Zaka ina wakati wake, ina muda wake, haisubiri mwezi wa Rajab. Pia kuna watu wanafanya umra ndani ya mwezi wa Rajab, pamoja na kwamba ni katika mwezi mtukufu, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam haijathibiti kwamba alifanya umra ndani ya mwezi wa Rajab. Mtume amefanya umra nne. Amefanya umra mwaka wa 7 wa Hijra ambao ni Umratul Hudaybiyah. Amefanya umra mwaka wa 8 wa Hijra. Pia amefanya umra mwaka wa 7 na wa 8 na wa 9, na zote umra tatu alizifanya katika mwezi wa Dhulqaada na wala sio mwezi wa Rajab. Na umra ya mwisho Mtume SAW salam aliifanya pamoja na hija ya kuaga ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo wakufuatwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam na wala si mwingine yoyote, na hiyo ndiyo kheri kwa mja. Hadithi ya Mama Aisha, alipoulizwa Mama Aisha, je, Mtume alifanya umra ndani ya mwezi wa Rajab? Mama Aisha wakati analijibu swali hili alikuwepo Abdullah ibn Umar. Mama Aisha akamwambia, ewe Abdullah ibn Umar, na akamuita kwa kunia yake, ya Aba Rahman, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya umra ndani ya mwezi wa Rajab, na wewe umra zote za Mtume ulikuwa naye wewe, alizifanya ndani ya mwezi wa Dhulqada. Wewe Abdullah ibn Umar ulikuwa na Mtume katika umra zote. Kwa ibadallah, yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma anzil alaina al-ghaytha, Allahumma anzil alaina al-ghaytha, Allahumma anzil alaina al-ghaytha, Allahumma askina ghaythan mughithan wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma la taj'alna min al-qanitin. Allahumma la taj'alna min al-qanitin. Allahumma arham biladak, Allahumma arham ibadak, Allahumma arham ash-shuyukh wal bahaim برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمهم، اللهم ارحمهم، اللهم ارحمهم. اللهم انزل علينا من بركات من السماء، اللهم انزل علينا من بركات السماء، اللهم انزل علينا من بركات السماء برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Fadhkuru llaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wala dhikru llahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun. Faaqimi ssalah.